Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mashallah, mzee kina mwanao.
Nizeeke kwa nini? Mimi ndo kwanza nimemaliza darasa 7.
Mwana unasikia masiala mamako?
Ndio hivyo kama alivyosema.
Eh? Hivi mama mbona kizinguaga unampokea?
Eti nishawahi kukupokea?
Yaani kwa umri huu alionao sasa hivi ana watoto, wewe una ujukuu.
Kiukweli kwanza hajawahi kuzima.
Hajawahi kuzingua?
Sikumbuki kumpokea.
Eh?
Tunapiga tu stories, tunacheka, tunafurahi, sijawahi.
Okay. Sawa. Mbona umekuwa kimya sana kwenye career yako ya movie so far, labda pengine mashabiki zako wanatamani kusikia chochote kile.
Ndio wameshasikia chochote kile.
Ah, si ndio tunataka kusikia hilo neno sasa.
Chochote umesikia?
Ndio chochote tayari washasikia.
Sasa ndio nikisikia hicho kitu.
Kwenye movie nipo nje muda mrefu sana, nimepumzika. Yeah, lakini ninafanya movie kwa namna nyingine, naweka sauti kwenye tamthilia mbalimbali za kwenye Azam TV.
Okay.
Yes, lakini kuonekana kwenye kamera kama mwigizaji imepumzika kidogo.
Hivi hamjawahi kufikiria siku moja labda kuja na reality show ambayo inahusu maisha yenu? By the way, familia yako ni platform kubwa kabisa. Mama ni star, wewe star, mtoto wako pia star.
Nadhani sijapata platform nzuri ya kupeleka hiyo reality show sababu inahitaji hela. Yes.
Kitu gani ambacho unakihitaji?
Kwa hiyo mtu kama akiweka mtaji wa maana, why not? Tutafanya.
Mama, uko tayari kwenye ile?
Hamna shida.
Okay. Tutaona reality maisha ambayo pia wanaishi behind the scene, mama na mtoto.
Kabisa. Na kuna vitu ambavyo hamvijui mnaweza mkaviona siku hiyo.
Kama
Vingi tu. Mtu akiweka mzigo mtaviona.
chochote labda pengine kwa mashabiki zako kuhusiana na kile ambacho kinaendelea leo. Mmekutana na wanawake tupu na huwa ni machache, mara chache sana. Kuna kauli ile ambayo wanasema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzio, ni mindset ya Watanzania ambayo pia ipo. Labda pengine ungependa kuizungumziaje kama mwanamke ambaye pia labda ni mpambanaji?
Hiyo ni perception tu ya jamii, lakini sidhani kama bado inaendelea kuwepo. Kwa sababu kama unaona wanawake wengi wamefanya vitu kwa ajili ya wanawake. Hata mimi mwenyewe binafsi nina tuzo za wanawake ambazo nazifanya kila mwaka kuwa celebrate wanawake ambao wanafanya vizuri kwenye michezo, sanaa na utamaduni. Lakini pia kuna platform zingine za wanawake kuwa celebrate wanawake kama kina Dina Marious na wengineo. Kwa hiyo bado siamini kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke, bali ni mtazamo tu ambao umejengeka tu kwenye jamii na ambao siamini kama bado una exist mpaka sasa. Lakini pia niwapongeze Clouds kwa kitu ambacho wamekifanya leo, ni kitu kizuri. Tumekutana na wanawake wenzetu, tumefurahi, tumeburudika, tumejifunza. Yeah, safi. Yeah, hiyo ni kazi kwenu wanaume. Sasa sisi tunazo platform nyingi sana. Nyinyi sasa hivi adui wa mwanaume ni mwanaume mwenzenu.
Sio kweli.
Sasa shauri zenu, sisi tunawapita.
Sisi wanaume tunasapotiana sana kuliko nyie.
Sio wote sasa.
Lakini wanasema nyie wanawake mnapendana kinafiki. Kuna zile labda mtu anakupenda usoni, lakini pia baadaye akitoka hapo anakung'onga. Mifano tunaiona kwenye mitandao mpaka screenshot za DM zinakuja.
Lakini mambo yanaenda, binadamu, yani hiyo ni binadamu, ni hulka ya binadamu. Hata wanaume wanafanya hivyo hivyo, sio wanawake peke yao.
Mama, chochote siku ya leo?
Mimi napenda kuwapongeza Clouds na wanawake wote ambao wamejitokeza siku ya leo kuja kushirikiana pamoja katika hili ambalo limekuwepo. Ni jambo zuri kwa sababu kama hivyo ambavyo tunaendelea kujifunza mambo mengi tu ambayo tulikuwa hatuyajui hapo kabla au tunayajua lakini tunataka kuendelezewa kujifunza. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi, tunashukuru.
Okay.
Na zaidi sana iftar ilikuwa tamu.
Bwana bwana, hatari.
Lakini hapo hapo kwa Monalisa, moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinakutanisha wanawake hasa moja na hii michezo ya upatu, mikoba na nini, lakini watu ambao siku hizi wanasema hiyo michezo sio mizuri sana, lakini watu ambao wameanzisha hii ni wanawake. Tekea kama mwanamke pia katika hili iko vipi hasa?
Kuhusu michezo,
Yeah.
Na unachezaga lakini, si ndio?
mimi nina vikoba. Mimi niko kwenye vikoba. Lakini pia natunza pesa zangu bank, UTT, bond za serikali. Kwa hiyo michezo kama mtu anaona anacheza kwake inamsaidia, ni yeye.
Wengi wanasema kwamba uaminifu ni mdogo sana, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakielekea katika kugombana, pesa zinapotea. Kwa mfano katika experience yako wewe, nini kifanyike ili kuepusha hizi misunderstanding ambazo zinaenezwa kwa jamii?
Sina experience ya michezo, yani kwa nini hela yako umpe mtu wakati kuna vitu vingi, sehemu nyingi za kuweka. Kwa hiyo mimi sina experience ya hivyo vitu, kwa hiyo siwezi kumshauri kitu chochote, ila tu ninaiomba labda serikali kupitia wizara mbalimbali ambazo zinahusika na masuala ya fedha, labda wangewekeza sana huko kwenye jamii kuelekeza wanawake jinsi gani ya kutunza fedha na masuala mbalimbali yanayohusiana na fedha. Ya, labda watu tungekuwa tuna elimu ya fedha, hayo yote yasingetukuta.
Kama wasanii pia kuna hivi vikundi ambavyo nyinyi huwa mnavyo kuchangia pesa?
Mimi sio mwongeaji wa hiyo.
Okay, thank you so much.
Thank you.
Shika.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.